Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii aliyotupatia, neema ya dini ya Uislamu. Leo watu wanaitafuta sana hii dini. Mmoja asema wazungu wameweza kuiadvertise soda ya Coca-Cola dunia nzima, lakini sisi Waislamu tumeshindwa ni kuwa advertise Uislamu. Na sisi ndugu zangu Waislamu si maskini, tumejifanya maskini katika dini. Pahali nilipo, mzazi mmoja tu ametupatia container 1.5 million, akasema kadhi hii inataka iwe madrasa. Mtu mmoja tu amenikabidhi 1.5 million. Leo sisi kila kitu Mwenyezi Mungu ametupatia. Ni sisi ni Waislamu, tumeuza mashamba, usikii mtu anaregesha ka percentage fulani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema wacha nichukue hii 100,000 niende Umra. Ni sisi tuko na mali, hujapata watu wa huku kwetu wakipanga kwamba mimi mwaka ujao nitaenda haji, na kama wanaenda ni very rare. Angalia zile community ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezibariki, kila wanachopata, kwa sababu wanajua kwamba mali ni ya Mwenyezi Mungu. Katika Uislamu, almalu lillahi, mali uliyopatiwa ni mali ya Mwenyezi Mungu. Wewe amekupatia tu ushike kidogo, vile vilaki vyako vitatu kwa account amekuwekea tu kidogo. Ndio maana katika suala la mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urithi hakungojea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameugawanya mwenyewe katika Qur'an kwamba wewe ukifa mali yako itachukuliwa na huyu na huyu na huyu na huyu apate. Kwa hivyo sisi si maskini, lakini akili zetu katika masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi changamoto zote zilizotajwa ati ni sisi tunangojea Waarabu from Yemen, Waarabu from Dubai, sisi hatuna chochote ambacho tunampatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, viongozi wako hapa na viongozi wengine wako hapa. Kuna jengo pale lilianzwa na Sheikh Dori mpaka leo limesimama. Watu wote, kila mtu ameziba mifuko yake. Sisi si maskini, ni maskini wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kitu kwetu, tunajifanya kwamba ni maskini. Na wallahi hatutopata mtu yoyote wa kutunusuru mpaka tutoe mali zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache napenda nikome hapa na nimpatie Sheikh Faisal aendelee na program.
Bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili.